We come for looking first congratulations for Taifa International for the winner today, and we assist today for looking the level for my younger players, and we give them the program for the tomorrow after tomorrow and for the first time, inshallah.
How have you seen the performance of your players?
Safi. Safi now is not. I don't come for evaluation. What I come only for looking the level for the player now, because the preseason, the time is very very short. I want to look physically which level have today for my players. Shukran, I think.
Nianze tu kuchambua mchezo wa leo kwa jinsi ambavyo mwalimu alikuja na mpango mkakati wake wa kupata pointi tatu katika uwanja wa nyumbani. Tumeweza kushinda la kuvuka hatua hii kwenda hatua inayofuata ambayo tutakutana na Uganda. Mfumo wa 4-3-3 akiwa na Shabalala kushoto, Kibwana Shomari kulia, Mwamnyeto center back pamoja na Jobu. Katikati alikuwa na double pivot ya Mzamiru Yassin pamoja na Faisal Salum. Faisal Salum mbele yao alikuwa Shua Boy, alikuwa anacheza namba 10. Lakini pia niweza kumuona George Mpole akicheza center forward, Kibu Dennis akicheza namba 7, pamoja na Sopo akicheza namba 11. Again tena amerudia Sopo kupata goli kutusaidia Taifa Stars kutangulia mbele. Taifa Stars wameweza kukabia kwenye high line wakijua pia Somalia wanafunguka muda wote. Wakaweza kutafuta magoli kupitia katika eneo la pembeni kwenye flanks, hata kwenye flanks. Nampongeza pia Abdulwahab Msheri, golikipa mzuri ambaye tunaona ni zao zuri la Mtibwa Sugar kuja Yanga na ni mbadala wa Manula kwa siku za usoni.
Ushindi wa Tanzania watu wanaona kama ni ushindi mwembamba hivi dhidi ya Somalia.
Ndio. Ni ushindi mwembamba kwa macho, lakini kwa Somalia wao ni ushindi mkubwa sana. Miaka ya zamani walikuwa wanapigwa nyingi. Mara ya mwisho 2015 kukutana nao hapa tuliwapiga 4. Wenyewe wameanza kuimprove. Kumbuka ilikuwa ni quality difference ya hali ya juu sana. Taifa Stars kwenye rankings za CAF wako nafasi ya 38. Somalia wako nafasi ya 53. Tunacheza na mtu ambaye tunamzidi sana, lakini angalia pamoja kwamba Taifa Stars walikuwa na possession, wanakaba, wanapiga pasi nyingi sana, wanamiliki, ila Somalia walikuwa waliweza kutawala eneo la katikati. Double pivot ya Faisal Salum pamoja na Mzamiru Yassin, wote walikuwa wanapanda kwa pamoja, wanashuka kwa pamoja. Au unakuta Faisal Salum kapanda, afu Mzamiru Yassin anashindwa kukaa kwenye hili naita position play, anajisahau. Kwa hiyo ikawafanya Somalia waweze kutawala eneo la katikati na hatimaye wameweza kupata goli. Nasema ni sherehe kwao Somalia kwa sababu ndani ya mechi 10 zilizopita nisema wamefungwa magoli 35. Na wenyewe wameweza kupata leo walau goli la 7 ndani ya hizo mechi 10 na kumfunga Taifa Stars walau goli moja kwao ni sherehe ya hali ya juu sana, niwapongeze kwa hilo. Ndio. Lakini pia niweze kumpongeza Fei Toto kwa jinsi anavyopiga pasi, ana mwili wa mpira, anacheza kama beki wa chini, anacheza kama namba 8, anaweza pia kucheza kama second striker, tunaita attacking forward. Niweze kuwaomba viongozi wa Yanga kama inawezekana wamtafutie wakala aweze kwenda nje ya nchi wa Tanzania, tuanze kumuona kwenye vioo zaidi. Pale Yanga kuna Mwinyi Zahera yuko kwenye kikosi cha vijana, ni mshauri pia, tunamuona kwenye mechi za wanawake, anakaa kwa timu za wanawake za Yanga. Nahisi Zahera na Kazi wanaweza kawa na connection na watu wa Ufaransa waweze kumsaidia Fei Toto aweze aende kucheza nje. Namuona conversion rate yake ni nzuri, anacheza magoli yake mengi ni nje ya 18. Na akapokea mpira akapiga pasi za magoli, akapiga mashuti ya mbali, au akadribble kidogo, akapiga ile mipira inaitwa heavy missile kwenye football, au inside high shot au inside low shot akiwa ndani ya 18. Ndio.
Kiwango cha Sopu Abdul unakizungumziaje kwenye mechi hizi ambazo tatu za mwisho ambazo amezicheza, ile ya fainali ambayo alicheza dhidi ya Yanga na hizi mbili ambazo amecheza dhidi ya Somalia? Mechi mbili zote anaweka kambani, lakini pia anasababisha penati ambayo Taifa Stars wanapata ushindi leo.
Tunawaita orthodox wing forward wachezaji wa aina hii, au wanaitwa inverted wing. Akiwa upande wa kulia tunamuita orthodox, akiwa upande wa kushoto wanaitwa inverted wing. Kwa mfano kama pale Bayern Munich alikuwepo Franck Ribery na Robben. Simba tunaye Peter Banda. Chelsea zamani alikuwa Oscar yule Mbrazili. Ndio style ambayo anacheza mtu kama nani Sopu. Anaweza akiona mpira anakimbia kufuata kibendera, alafu ana cut inside, anapiga short cross au anapiga V-pass au tunaita second inside forward au tunaita orthodox wing style au inverted wing style of football. Anaweza kukimbia, anaweza kupiga pasi fupi, anaweza kupiga hata mashuti kama inawezekana akapata mtu ambaye zamani tulikuwa na Mwinyi Kazimoto Taifa Stars anaweza kucheza namba 10 vizuri. Kwa sasa tunamisi mtu kama huyo, na ndio kitu ambacho kimeleta udhaifu sana kwenye Taifa Stars kuweza kupata magoli. Unaona anapiga pasi vizuri kuanzia eneo la chini. Mwalimu anaanza ana mfumo tunasema build up kuanzia chini kwa goalkeeper, katikati ya uwanja, mbele pale, lakini wakosa mtu ambaye ni creative. Kama tuseme kama Clatous Chama, piga pasi za mwisho anakufunga magoli. Ndio mtu kama huyo tuna miss. Tukimpata pale Taifa Stars mtu kama huyo, na sijui mwalimu anamtoa timu ipi kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini tukimpata mtu kama huyo tutakuwa tunapata magoli mazuri sana kwenye timu ya taifa.
Kibu Denis amekuwa na kiwango ambacho mashabiki wengi kama hawariziki nacho sasa hivi. Ule moto ambao alianza nao unaonekana kama umepungua sasa hivi. Kiwango cha Kibu Denis anachokionyesha sasa hivi kwa timu ya taifa, lakini pia hata kwenye klabu ya Simba.
Yule watu hawajamjulia, lakini mwalimu akiweza kukubaliana na ushauri, Kibu Denis sio wa kucheza namba 7, sio wa kucheza namba 11. Yule ni wa kucheza namba 10, awe nje ya nyuma ya forward au kucheza namba 9. Akitokea pembeni kwa upande wa namba 7 au namba 11 anakuwa sio mzuri sana. Yule anacheza namba 10 au namba 9. Ana nguvu, ana pumzi. Anaweza kupiga mashuti akiwa nje ya 18. Lakini pia mfumo wa kwenda na pasi mpaka kwenye goli, sio mpira wake. Yeye ni mpira kupiga mashuti ya mbali au ya karibu na goli lakini ya spidi. Sasa mpira wa hizi pasi ta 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 ni mgumu kumuona anawini sana.
Tunaenda sasa kwenye wiki ambazo za watani wa jadi.
Ndio.
Simba inazinduliwa siku ya kesho, lakini pia ni wiki hiyo hiyo ambayo tarehe 6 Yanga naye ana kilele chake hapa katika uwanja wa Taifa, wiki ya Mwananchi.
Ndio.
Unazungumziaje hii wiki ambayo inaenda kuingia ambayo itakuwa na matukio?
Ni wiki ya Mwananchi kwa upande wa Yanga. Kwanza niwasifie Yanga kwa jinsi walivyosajili wachezaji wao, kwa sababu pamoja na kwamba kuna ile wanafanyaga kama nasema kujitolea kwenye jamii, wanaenda kwa upande wa Simba na Yanga, wengine wanatoa misaada kwa watoto yatima, wengine wanafanya usafi hospitalini, wengine wanatoa damu kwenye matawi yao, wanafanya vitu mbalimbali kwenye jamii. Hivyo ni mambo ya kawaida. Issue ni ile mechi Yanga watacheza, tumesikia wamewalika Red Arrows wala kina Banda yule ana goli sijui 16 kwenye ligi ya Zambia. Najua wakiwa wanacheza viongozi wa Simba watakuwa wanafanya scouting kuangalia mwenye uwezo. Kama Yanga wanacheza na Zanaco kipindi kile, Simba wanamwangalia Moses Phiri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi jicho langu la tatu kwenye wiki ya Mwananchi naangalia viongozi wa Simba wanachagua nini mle ndani ya Yanga. Lakini pia naangalia mtu kama Lazarus Kambole ambaye wamemsajili, mchezaji ambaye ana rekodi ya kipekee duniani kufunga hat-trick ndani ya dakika 5. Aliwafunga Mbabane Swallows hapa. Na msimu huo alikuwa na goli 10 akiwa mfungaji bora kwenye CAF Champions League, akachukua kiatu, akawa mfungaji bora ligi ya Zambia msimu wa 2018 na msimu wa 2019, akaenda South Africa kidogo hakuweza kufanya vizuri. Kwa ligi ya Tanzania ilivyo, kwa staili ya Yanga mpira wanaopiga, Lazarus Kambole anaweza akawashangaza mashabiki wa soka Tanzania jinsi ambavyo wanamdharau kwamba ndani ya miaka miwili mechi 48 goli 2. Kwa ligi yetu anaweza kufanya maajabu. Mayele huyo kasha prove ana uwezo. Aziz Ki nimemuona amehusika kwenye magoli 36 huko kwao Ivory Coast, kwenye ligi ya Ivory Coast aliyokuwa anacheza, lakini pia ameweza kuwepo kwenye kikosi bora cha ligi ya Ivory Coast. Lakini pia nimsifie captain wa timu ya taifa ya Burundi, Gael Bigirimana, kwa uzoefu wake wa kucheza Ulaya kwenye vilabu tofauti tofauti, anakuja kwenye ligi ya Tanzania ataweza kucheza mpira mzuri sana. Ila naona pengo kubwa kwa sababu pale Yanga kulikuwa na yupo Bangala, Yannick Bangala ambaye anaweza atashuka sasa, atakuwa anacheza namba 4 kwa sababu tunapoenda kwenye Champions League inahitaji kiongozi mzoefu wa kuweza kumuongoza Jobu au Mwamnyeto. Kwa naona Bangala anaenda kushuka kusaidiana na Mwamnyeto pamoja na Kibwana Shomari namba 2 kule Champions League, au kwa maana hiyo timu siku ya Mwananchi kwa sababu ni mechi ya kirafiki ya kimataifa, lakini pamoja na Juma Shabani. Katikati nikamuone Gael Bigirimana pamoja na tunamuita sweeper au scanner Aucho, mchezaji ambaye kabla hajapokea mpira tayari kashaona nani yuko nyuma yake au mbele yake. Ni ngumu sana kumuona Bangala na Aucho wanakaa na mpira zaidi ya sekunde 5. Mbele yao tutaanza kitu inaitwa Karate Triangle, pembe tatu, anakuwepo Faisal Salum huko Aucho pamoja na Bigirimana. Alafu au Faisal Salum Akaanzia benchi akawepa Aziz Ki, alafu huku kulia tukamweka mtu kama Aziz Ki, alafu kushoto kumweka mtu kama Mayele, alafu hao wengine akina Makambo wakakaa benchi. Kwa upande wa Simba naiona Kakolanya yuko vizuri, Manula atapona atakaa vizuri, ila naona kuona challenge kubwa sana kwenye siku ya Mwananchi. Naona mabeki namuona Onyango, namuona Mohamed Ouattara, namuona Enoch Inonga, namuona Kapombe, namuona Shabalala. Katikati namuona Nelson Okwa, captain wa Rivers United, amechukua makombe mawili, ligi kuu pamoja na FA. Namuona Akpan ameimprove vizuri pale akiwa Coastal Union, ingawaje aliwahi kuja Simba kwenye majaribio enzi za Uchebe. Ehe, lakini pia namuona Mkude, wamesajili vizuri sana Simba. Na Nelson Okwa anakuja kuziba pengo la Rally Bwalya. Mbele pale Kagere pamoja na kuondoka yuko Moses Phiri, ana goli 14 kutoka ligi ya Zambia. Namuona Okra ambaye amecheza hadi finali ya FA pale Ghana akiwa na goli 14 pia. Ehe, ambaye pia kaitwa kwenye timu ya taifa ya Ghana, alitakiwa kwenda chani lakini kaenda kujiunga na Simba kule Misri. Anatakiwa kucheza kombe la dunia Qatar kwenye kikosi kile cha Ghana kilichoitwa tumeona. Lakini pia namuona Pape Ousmane Sakho, mchezaji bora wa msimu wa juzi ligi ya Senegal, alikuwa na goli 8 na assist 8. Kwa hapa Tanzania tumeona alichokifanya. Magoli mawili Confederation Cup Africa, magoli mawili yalikuwa magoli bora ya wiki. Lakini pia goli moja kati ya haya magoli mawili, goli moja ndio limeweza kuitambulisha Tanzania zaidi na zaidi na kuweza kuwafanya Senegal kuchukua tuzo 5 kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo inaitwa Pape Ousmane Sakho. Ile inaitwa post machine. Post machine ni kale ka kifaa ambacho traffic akishika na kimulika kupiga torch, pap, kanaitwa post machine. Kwa hiyo wapinzani wakawa wakijua, wakikaa bado wanapigwa torch. Inaitwa post machine. But we have 3 in 1 post. Tuna Phili, kuna Okra, kuna Sakho, that's another post. Ni tatu ndani ya moja. Kwa hiyo kule mbele yeyote ambaye tunakutana naye goli 3 5 4 2. Msimu uliopita imekuwa na ufinyu wa magoli kidogo. Ni Yanga nadhani alifunga mtu 4 na Simba naye akamfunga 4, sijui na Azam naye alifunga sijui nani 4. Baada ya hapo mabeki wameimarika wa timu zote.
Hebu tumalizie hili la mwisho ndugu yangu kwa sababu ya hizi jezi tatu ambazo zimetoka hapa, Azam, Simba, Coastal Union. Ndio mnipe komenti yako fupi sana kwenye jezi hizi hapa, kama maneno ambavyo anasema. Wewe unazionaje?
Azam kwenye uzi hawajawahi kukosea. Azam watoa uzi mzuri sana. Sema watu walikuwa wanahoji kwa nini Azam kidogo wamekuwa na nyeusi nyeusi. Third kit ni jezi ya kawaida. Wametoa uzi mzuri sana. Kwa Simba bado uzi haujatoka, ila tuna uhakika sisi Simba Vunja Bei hajawahi kukosea na hata kosea. Kwa upande wa Yanga ambao wametoa jezi tunashukuru, lakini sasa bado mtu unajaribu kuwaza hivi viongozi wa Yanga management nzima wamekaa wakajadiliana, wakaona tutoe jezi yenye miundombinu kwa ajili ya kutangaza utalii. Jezi na soko la karibu. Jezi ina matairi yale ya bichi kule mchangani. Kwa kama wamekaa wenyewe management ya Yanga wakaona watoe jezi kama hiyo basi, lakini naona inaweza kuwatia hasara. Sio jezi nzuri na yenye mvuto. Nadhani wangeondoa yale matairi ingekuwa jezi nzuri sana. Kwa upande wa hii inaitwa web development. Ukiwa unatengeneza website, zile connection zile, ile buibui aliyoweka ingekuwa thin. Ni solid line lakini inaonekana sana, ingekuwa very thin, isionekane zaidi. Wamechafua jezi lakini basi tu, ila jezi ile nyeusi ndo nzuri zaidi kwa upande wa Yanga.
Bwana, asante ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Andika namba yangu bwana, simu yangu imezima chaji sasa hivi.
Ayoma.